Okay, asante sana, asante sana. Popote pale ambapo unanisikia, naitwa Brother Mussa au Mwalimu Mussa Kisoma, na ninaendelea na series au mfululizo wa somo linalosema Mjue Mwanaume. Ndiyo, tunaangalia jinsi mwanaume alivyo kisaikolojia, kiroho na kwa mapana yake, mitazamo yake, ya maumbile yake na namna anavyotafsiri mambo, especially anapokuwa katika mahusiano. Sasa leo nataka tuangalie eneo la namna ambavyo mwanaume ana perceive au namna ambavyo anachukulia anavyosikia malalamiko au anaposikia mtu kama vile anatoa hoja za kutaka kusaidiwa. Kimsingi huwa nasema kwamba mwanaume huwa hajui kusikiliza afu akakaa kimya. Yeye anachofahamu kwamba akitakiwa akisikiliza anatakiwa kutoa solution. Ndio maana kuna wakati wanawake hudhani kwamba wanaume hajui kujali hisia, lakini kimsingi wao kujali hisia wanaona kwamba ni kutoa solution ya malalamiko yako. Wakati mwanamke unatamani mwanaume atakaye kusikiliza tu, yani ufunguke, utoe machozi, umwegemee kifuani au begani. Yeye anawaza wakati wewe unalalamika, unalia, yeye anawaza solution, afanye nini. Ukilalamika kwamba una mamako anakuchukia, anakutesa, yeye anawaza afanye nini sasa ili uondokane na hayo mazingira. Wakati wewe mwanamke in fact unakuwa pengine ulikuwa unataka tu kubembelezwa, na unajua pengine solution haipo au ipo na unaijua, but ni vile tu unapenda ubembelezo. Kwa hiyo hawa ndivyo wanaume. Kwa hiyo na mwanaume anaposikia malalamiko anadhani kwamba anahitaji kutoa msaada. Unanielewa ninachoongea? Kwa hiyo ni kama vile mfano mke akilalamika tena, tutoe mfano mwingine kwamba kazi zimemzidi. Mwanamke amerudi kutoka kazini jioni, mimi nafanya, si boss ananisumbua, kazi nyingi, ananichelewesha, baada ya kutoka saa 9 nimetoka saa 11. Mwanaume atakachofanya ni kuanza kukushauri, punguza majukumu au badilisha kazi au achana nayo mke wangu, tutafute issue nyingine, nikufungulie duka uwe unakaa unafunga muda unaotaka mwenyewe. Kwa hiyo hawa ndio wanaume. Wakati wewe mwanamke ulitegemea atasema, oh, pole baby, pole na kazi, relax. Yaani utampa maneno ya faraja, pengine utamtoa outing na kitu kama hicho. Yeye anawaza solution. Kwa hiyo wanawake of course sio mara zote huwa wanatafuta majibu wa vitu wanavyovilalamikia. Huwa wanataka tu kuonyesha kwamba yupo mtu anayeweza kumjali na kumsikiliza. Kwa sasa mwanaume akiongea kuhusu hali anayopitia kazini, nataka mwanamke uelewe kwamba wao huwa hawahitaji faraja. Utanielewa. Faraja ya mwanaume huwa inatafsiriwa pale ambapo mwanamke unatoa solution. Tofauti na nyie, wakati mnataka kubembelezwa, mwanaume anapokuwa katika msongo wa mawazo hahitaji kubembelezwa. Anahitaji kupewa solution, kupewa jibu afanye nini. Ndiyo maana wanaume wengi kwa kawaida huwa hawashirikishi wanawake matatizo yao. Hupenda kuwashirikisha wanaume wenzao kwa sababu wanaume huwa wamejengwa kutafuta solution. Kwa hiyo mwanaume mwenzako anapoeleza shida, mwanaume hufikiria namna ya kumsaidia, hana muda wa kumbembeleza. Akimbembeleza neno moja tu, oya mwanangu utatoboa, mwamba usijali, mbona Mungu yupo. Yaani hivyo amebembeleza hadi kufikia mwisho. Hana ule muda wa kumpetipeti. In fact hatupendi hizo mambo. Kwa hiyo kwa mwanamke pia ndio maana wakati mwingine huwa anawashauri, ukiona mume wako au mpenzi wako ana msongo sana wa mawazo na hayupo tayari kuongea, mwache apate muda kidogo wa utulivu, nusu saa, saa moja, atakueleza mwenyewe kama anakuamini kwamba utatoa solution. Na usijipange kumbembeleza. Jipange kumwandalia tu chakula kizuri, mahali pazuri pa kulala, kama ni maji muandalie, yani mazingira yaonyeshe kwamba unamjali.
Halafu kama una wazo ndipo unaweza ukampa kama atauliza. Kama hawezi kuuliza, we relax, fanya majukumu yako ya kawaida. Ila ukimbembeleza wakati haoni solution, ni kama vile tu unazidi kumboa. Kwa hiyo mwanaume huwa anataka mawazo ya kumsaidia kuvuka kwenye changamoto yake. Basi kwa leo niishie hapo, na nadhani kuna namna unajengeka. Endelea kufuatilia mfululizo huu. Ukihitaji kuwasiliana na mimi direct, 0753 46 95 25. Tuonane tena wakati mwingine.